Habari ndugu wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kona ya Mahaba. Tumaini langu mlio wengi ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, ni muandaaji na muendeshaji wa kipindi hiki. Naomba tuwe sote. Mbinu 5 za kukufanya umsahau mwenza aliyekusaliti. Kila mmoja anatambua namna mapenzi yalivyo na nguvu, na mapenzi hayo hayo pindi ikatokea yamemuendea kombo mlengwa mwenye kuyashiriki, ni rahisi mno kwa upande wake kuchukua maamuzi yasiyofaa, ikiwemo na kuondosha uhai wake. Wengi huyakimbilia mapenzi kwa mfumo wa kukurupuka pasipo ya kufanya uchunguzi, na ndio hao hukuta mapenzi yakiwaendea ndivyo sivyo, huku bado wakiwa wanayahitaji. Hapana, kabla ya kukimbilia mapenzi na kwa upande wako ukahitaji ya kupigisha hatua, kwanza kabisa inatakiwa uitulize akili yako kabla ya kuanza kuyashiriki. Kinyume na hapo, utautafutia matatizo moyo wako. Kwa wale wapenzi ambao huyakimbilia mapenzi kwa mfumo wa kukurupuka, ndio hao hudiriki kutamka kuwa kwa upande wao hawatokuwa tayari kujihusisha tena na masuala ya mapenzi. Kwa mtu ambaye ametekwa na hisia za mapenzi na ikatokea mambo kwa upande wake yamemuendea kombo, ni vigumu mno kwa mtu huyo kuwa sawa kisaikolojia hata na kiakili pia. Na watu wa namna hiyo ndio hao ambao akili zao hutafunwa na mawazo na mwisho wa siku huchukua maamuzi yasiyo sahihi, na maamuzi hayo huwagharimu watu wanaomtegemea ama kumtazama kimaslahi. Nitaelezea baadhi ya mambo ambayo yatamweka sawa mtu aliyeumizwa na mapenzi, ambapo kwa namna moja ama nyingine yataiamsha akili yake huku yakimwaminisha kuwa anaweza kusimama tena na akafanikiwa katika nyanja husika ya kimapenzi. Mosi, kumbuka madhaifu yake. Ni kweli katika mahusiano kitu kukoseana huwa hakikosekani. Kuna kukoseana kwa bahati mbaya na kukoseana kwa makusudi. Kwa yule mtu ambaye ameumizwa na mwenza wake huku bado akiwa anamuhitaji, kwa upande wake itakuwa rahisi mno kumchukia pindi ikatokea ameyakumbuka madhaifu yake. Yapo baadhi ya madhaifu ambayo humuumiza mlengwa na kumfanya ajute kuwa na mwenza wa namna hiyo, ambapo mlengwa wa namna hiyo kinamna fulani anaweza akaombwa msamaha na mambo yakapita. Pindi ikatokea mwenza wako amekusaliti huku bado ukiwa na muhitaji, kwa upande wako ukiyakumbuka madhaifu aliyokufanyia ambayo yalikuumiza, bila shaka huu utakuwa ni wakati sahihi mno wa kumchukia zaidi, huku akili yako ukiweka katika hali salama na utulivu. Pili, kuwa bize na shughuli uzifanyazo. Kweli mapenzi yanaumiza, haswa pale yanapokuchachia na humfanya mtu ashindwe kufanya kitu chochote kile. Wapo baadhi ya watu pindi ikatokea wameachwa na wenza wao, kwa upande wao hushindwa kula, hushindwa kunywa, hushindwa kupata usingizi, hushindwa kufanya kitu chochote kile na kadhalika. Watu wa namna hiyo ndio hao hukuta kila kukicha afya zao zikidhoofika na hatimaye mwisho wa siku huchukua maamuzi magumu ya kujinyonga. Kwa wewe ambaye umeachwa katika mahusiano, inatakiwa uwe bize na shughuli zako uzifanyazo, huku ukijiaminisha kuwa Mungu huenda akakushushia mwenza bora kuliko huyu aliyepita. Mara nyingi ubize humfanya mtu aondokane na hali ya mawazo yenye kuhusiana na tukio lililomshukia, na ndiyo hapo watu wa namna hiyo huona wakiyasahau mambo yaliyopita. Tatu, futa namba yake kwenye simu yako.
Moja ya kitu cha kukufanya umsahau mwenza aliyekusaliti ni kufuta namba yake ya simu kwenye simu yako. Ila inategemea na jinsi mlivyokuwa mkiishi huko nyuma. Endapo ukiendelea kuishi na namba yake ya simu, kwa upande wako bado itakuwa vigumu mno kumsahau au kumuondosha akilini mwako mtu wa namna hiyo. Ni sawa, kila mmoja anatambua kuwa mapenzi yametekwa na hisia. Hivyo ni vigumu mno kwa mtu aliyeshiba mapenzi kumsahau mwenza aliyemsaliti. Endapo ukiufatisha mlolongo ama kanuni hii ni isemayo sasa, binafsi kwa upande wako itakuwa umejitengenezea nafasi kubwa mno ya kumsahau huyo aliyekusaliti. Kuwa bizi na marafiki zako. Pindi ikatokea kuwa umesalitiwa na ukatupiliwa mbali na mapenzi, kwa upande wako inatakiwa ujitafakari na utambue pale ulipokosea. Sidhani kama watu wote wanaachwa aidha kutokana na makosa, bali kuna wengine wanaachwa kutokana na shinikizo la wenza wao kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Endapo ikatokea kuwa umeachwa huku bado ukiwa unapenda, jaribu sana kuwa karibu na marafiki zako na usikubali kuutumia muda mwingi kuwa peke yako. Endapo ukiwa karibu zaidi na marafiki zako, hii ni moja ya mbinu ya kukufanya wewe uyasahau maswahibu yaliyokukuta ama kukumbana nayo. 5. Zihifadhi nguo zake sehemu ambayo unahisi hautoifuatilia. Nguo ni moja ya kumbukumbu yenye kuumiza kwa kiasi kikubwa mno, ambapo kwa hiki nikisemacho sidhani kama kuna mtu atapingana nacho. Kwa mtu aliyeachwa ataendelea kupata mateso pindi akiendelea kuikumbatia kumbukumbu atakayoendelea kudumu nayo, kwani kila haitazamapo bado itaendelea kuupa maumivu makubwa mno moyo wake. Zipo kumbukumbu nyingi sana ambazo bado zitaendelea kumsumbua au kumtesa mlengwa aliyeachwa, ikiwemo picha, nguo au zawadi ya aina yoyote aliyowahi kupatiwa kabla ya kuachwa. Kwa wewe uliyeachwa huku bado ukiwa unapenda, zihifadhi sehemu sahihi nguo za mwenza wako aliyekuacha, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa umeikomboa nafsi yako kwa kiasi kikubwa mno. Ndugu mpenzi msikilizaji, mbinu hizi nilizozianika wazi naamini zitasaidia kuwaondoshea maumivu kwa wale walengwa walioachwa huku bado wakiwa wanapenda, ambapo namna moja ama nyingine zitawajenga kisaikolojia hata na kuwafanya wajiamini kwa kiasi kikubwa mno. Hata hivyo, kwa hapo baadaye nitakuja kuelezea zaidi ya mbinu za kumfanya mlengwa aliyeachwa haishi katika mazingira mazuri hata pale atakapoamua kuwa na mwenza mpya. Hakika kwa upande wake ikawa ni mwepesi mno wa kuyashiriki mapenzi yaliyo na utoshelezi na yenye amani. Leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika makala nyingine zilizo na utamu zaidi. Asanteni sana.